Naam, karibu tena mtazamaji. Wawakilishi wadi wa mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Bungoma wameipongeza Mahakama Kuu kwa kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya gharama ya kupata huduma za serikali kupitia chapisho lililowekwa kwenye gazeti rasmi la serikali na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki. Wakizungumza katika hafla ya changisho la pesa zinazonuia kusaidia vikundi 40 vya wakazi wa wadi ya Kamukuywa, viongozi hao wamewaonya mawaziri dhidi ya kumpotosha Rais William Ruto katika masuala ya ukusanyaji ushuru.
Nataka kushukuru the High Court of Kenya kwa kususpend ile gazette notice ambayo serikali ilikuwa imetoa kwa Kenya. Ati wamepandisha gharama ya kupata marriage certificate, wamepandisha kama umepoteza ID lazima ulipe 2,000, watoto lazima walipe 1,000 ndio wapate ID.
Wakati tulikuwa tuna kampeni ya serikali yetu, tuliahidi watu ya kwamba cost of living itaenda chini, lakini vile saa hii naona wananchi wanalia cost of living imeenda juu. Kwa hivyo naomba serikali ya kwamba iregeze vitu vingine, na pia ningeomba mawaziri ya kwamba wasimislead president wetu kwa mambo ya kutoza ushuru kwa wananchi, ushuru ambaye pengine inaweza kuumiza wananchi wetu.